Kwa sasa tuende straight into our first topic, eh? Tunaongea kuhusu Muammar Gaddafi. Sawa sawa? The late, or should I say the late Muammar Gaddafi. Sote tumeona the revolution ambayo imekuwa ikihappen sana sana nchi ambazo ziko north of Africa and the Arab countries, na Libya is one of those countries. Na do you think now that Gaddafi amekufa, do you think tunafaa kukuwa tunasherekea kifo yake ama tunafaa kuomboleza?
Mambo ya Gaddafi, kulingana na vile tulivyojua historia yake, utawala wake haukuwa wa maana katika nchi yake. Ingekuwa ya maana, watu ambao walikuwa wanatawala wa nchi yake wangehuzunika wakati alikufa au wakati alikuwa amepigwa risasi.
Sikubaliani naye. Kifo cha Gaddafi lazima tungehuzunika kwa vile ni binadamu ameuawa.
Gaddafi alikuwa kati ya watu wale ambao naweza sema ni mashujaa, kwa sababu ukiangalia katika nchi ya Libya ni kati ya nchi zile ziko very much developed katika Africa, na Gaddafi alikuwa kila wakati anapinga mambo ya utawala wa wasungu, na hapo ndipo shinda iliondokea, na ikawa kwamba kuna uchochezi, watu wakachochewa watu wake wampinge, na hata iwe vile ambavyo ilikuwa revolution. Although nitaweza sema kwamba the small mistake ambayo alifanya ni kucling kwa power, akakaa kwa power for many years. Kama angefanya hivyo 20 years alafu aashirie, jamaa alikuwa amefanya vizuri. Kwa hivyo mimi ningesema kwamba tunafaa at least hata kumpatia heroic nini, kumwambia bye tu eh.
End off.
Once somebody becomes a president of a certain country, hatakiwi a rule more than 10 years, sababu after 10 years watu wanaanza kuona huyu mtu ako na makosa fulani fulani, lakini during the first 10 years watu wanaona tu ile development anafanya. Sasa ile kitu Gaddafi alifanya, alitawala hiyo nchi yake miaka mingi sana sana sana, mpaka maovu yakazidi yale mazuri alikuwa anafanya.
Other countries sidhani kama waliona vile walikuwa na rule, but he was okay. Nobody was complaining, he was ruling his country and hakuna siku waliomba pesa kutoka nje. They had their money, so sioni makosa.
Na kwa nini waliamua kumtoa, kumoust from power after 42 years?
Maybe ni vile amekaa sana, they want a change.
Gaddafi si ati alikuwa na rule vibaya. Yenyewe hata ukiwa president si lazima ufurahishe kila mtu. Lakini the main thing ni ati nchi yako iendelea vizuri ama nini wewe iendelea vizuri. Yeah, tunaona saa vile ka Libya was becoming one of the top, it was growing to be a first class nini, a first world country.
Yeah.
Sasa akaona hapa Africa ikiwa hivi, Gaddafi ata influence hao president wengine kufanya vile anafanya.
It's good umesema hivyo. Wacha tu niwaambie some facts about Libya ambayo Gaddafi alikuwa in power, eh? Electricity na maji ilikuwanga free for all residential units Libya. 1 liter of petrol ilikuwa ina cost 11 shillings and 8 cents ya Kenya. Students ambao wana study abroad walikuwa na receive a salary of 225,392 Kenya shillings. Umaliza tuseme university, eh? Unapewa salary mpaka upate kazi. Kila familia ambayo iko huko Libya ilikuwa inapata €300 a month as long as uko registered kama Libyan citizens na as a family. Ukioa unapewa a land of 150 square meters ndo tu uweke familia yako hapo, ndo kusikuwe na masquatters na nini. Alikuwa the pioneer of a great man-made river project, one of a kind in Africa, ambayo ilikuwa ina cost $30 billion, ambayo hawakuomba hata shilingi moja kutoka anywhere else, ni pesa ya Libya. Education was free na ilikuwa lazima from 6 to 15 years old. Kwa hivyo kutoka ukiwe nursery mpaka university and postgraduate, hiyo ilikuwanga ni free. And the list goes on and on. Na this is one of the good sides, na kuna bad sides ambazo pia kuna vitu walifanya ambazo kwa nzuri. Lakini ukiangalia, just to concentrate on these good facts zake, unafikiria Libya itakuwa the same?
Sidhani kwamba Libya ita catch up vile ilikuwa hapo mbele. It will take years, kwa sababu vile ambavyo vita ilikuwa ni kwamba kumekuwa na destruction Ya infrastructure, vitu vyote vimeharibiwa. Sasa utakuta kwamba wazungu sasa watataka kuingia kule ndio wafanye kwamba ndio wanakuja kuleta development, ndio wapate nafasi ya kuloot mambo kama oil.
Haiwezi kuwa nzuri kwa sababu itachukua muda kurekebishwa. Haitakuwa nzuri.
Haitakuwa mzuri kwa sababu inaonekana vile walivyo vita hivyo vile vilitokea, itakuwa imeharibika kiasi.
Inaweza kuwa haitakuwa mzuri, but still wamerudi nyuma kiasi, kwa sababu wakati wa vita ni lazima nchi iliharibiwa na mambo mengi. Kitambo ije isimame, unajua mzungu atataka kusimama huko kwa sababu kuna kile anataka.
Mafuta.
Anataka mafuta na itachukua muda, na labda hatujui kumepangwa nini, labda kumepangwa kuwekwa mtu yule atasikizana na mzungu. Kwa hivyo sidhani hiyo nchi itakuwa vile ilikuwa.
Na Gadaffi alipewa option ya kusurrender, lakini akasema afadhali akufe kuliko asurrender, aseme okay fine, here I am. So in that way unaona ya kwamba tunafaa kumsikilia huruma.
I think alifanya vizuri kukufa hivyo like a gentleman. Because when you surrender, that means ni kwamba umeshindwa or else ulikuwa unajua unafanya makosa. Sasa akasema I better die like a hero because of my country. Kwa hivyo hivyo alifanya vizuri. He showed patriotism to his country. Kwa hivyo goodbye, goodbye.
Kama angesurrender immediately, ungesemekana angeanza hata kama angeuawa at least angechukua muda. Vile walifanya kama vile wamefanya huyu anaitwa nani?
Saddam. Saddam Hussein.
Saddam. Si unakumbuka vile alifanyiwa? Hata yeye angefanywa the same.
Now, Gadaffi kukufa pia ni kama ameenda with his dream of a United States of Africa, ambayo alikuwa anataka at least what would have been included in our USA, United States of Africa, ni ya kwamba tungekuwa na single military force, a single currency, a single passport for all Africans. So unaweza move freely around the continent, eh? Na alikuwa pia anataka to trade amongst ourselves. So sisi tuna trade na hao, tuna trade na Tanzania hivyo, yani kwa hivyo tunakuwa united kabisa. So do you think ya kwamba hii dream itakuwa realized now that he's dead?
Hii unison ya Africa, eti tuseme tunaweza travel ama hiyo trade kutoka hapa mpaka South Africa, vitu kama hiyo. Sasa hizo ni kama hazitaendelea venye alikuwa anapangia.
Mi nafanya na idara ya Jumuiya ya Africa Mashariki na tunajaribu sana kuona Africa Mashariki wameshikana vizuri, lakini ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba wale watu wako negative wanasikizwa zaidi kuliko wale wako positive, sababu watu wanapenda kusikia uongo.
Yes.
Na kama sasa, kama ni Kenya tunaambiwa pesa yetu iko juu ya hizi nchi zingine, itakuwa aje iwe uniform? Kwa hivyo ninaonelea ya kwamba hata kama ni Africa kote bado kutakuwa na watu watakuwa negative na yani kuwaleta positive side itakuwa ngumu.
Gadaffi amekufa but his spirit is still alive. Kuna watu wengine ambao wako na hiyo vision ndani yao na wataiendeleza, no matter ni miaka 2, 3, 4 itaisha. Kuna watu watasimama because hata wakati wa uhuru wale ambao walianzisha mambo ya kupigania uhuru sio wao ambao wako, wengine ndio walichukua bendera wakaendelea. So I think hii jambo lazima itakuja. One day tutakuwa na United Africa na sidhani hiyo vision itaisha, iko.
Mi nadhani
Yes, we can.
Unafikiria nani anaweza akaspearhead your movement, that revolution?
Mimi.
You see, mimi naona hivi, ngoja, mimi naona hivi.
JB.
Si nimeanza na matatu
Okay. Ndio umeanza na hata unaweza, hata anybody anaweza, anybody in Africa.
ya free. Msikanicheze.
Kunazaliwa watu siku hizi na watu wale ambao wanazaliwa, hata wale ambao wako kizazi ni watu ambao wako very sharp. Ni vile tu hatutakiwi tuendelee. Ukitaka kurule mtu kwanza mnyime chakula, mnyime freedom, mnyime hivyo utamrule. Sasa unaona kwamba ni mikopo tunapewa, mambo mengine sanctions, ndio tuwe ruled. By the way, Africans ama Africa ndio kuna watu wale ambao ni welevu sana kuliko hata wasungu. So kuna jamaa atatokea kama huyu, atokee na idea kama hiyo na iwe supported by everybody, tuendelee.
Yes.
Si walikuwa nasema kwamba hakuna Africa na Africa na anaweza rule America? Si tuna Obama sasa?
Yeah.
Basi kutatokea ka Obama kengine, ama pengine Obama akiwa kwamba atashoka na huko arudi Africa, si pengine ataendeleza.
Yeah.
Yeah.
In fact, Barack Obama, if you're watching Matatu, we'd like you to come back to Africa. We need you. Yes, we can. Kupanda kama matatu unasema kitu.
Na sisi Kenya tutaafektiwa aje na hii kifo ya Gadaffi?
Tulikuwa tunategemea sana kutoka nchi ya Libya, tulikuwa tunapata mafuta kutoka huko. Sasa tutakuwa affected, fares zitakuwa juu,
Gadaffi alikuwa ameinvest Kenya sana, ka Grand Regency ambao ni like Oil Regency sasa. Sasa hizo investment zote unajua kuna employment pia wanaingia, si ndio? Hiyo Libya pia kuna employment, watu wa Kenya ndio wanawaka hapo. Sasa hizo mafuta zote najua wazungu wanajaribu kucontrol hii mafuta. Sasa hata ka Gadaffi alikuwa anatupa mafuta kwa bei kidogo, mwishowe wazungu wakianza control watakuwa na vile wanapenda. Sasa tunaona sasa uchumi wetu pia itakuwa in trouble.
Tutaifika pahali ambapo kweli hawa wazungu hawakuji na kuinterfere with mambo yetu na hawakuji kutu exploit.
Nchi zetu za Africa zimebarikiwa na mambo tofauti tofauti, isipokuwa sasa vile akili zetu ziliwekwa ukoloni ndani yetu na mzungu, yani we feel we are inferior but we are superior.
Yes. Africa ndiyo iko na resources zile zinafanya wasungu waishi, na kama tunaweza weka mikakati ile ambayo inafaa na tuwe kitu kimoja, then iwe kwamba vitu vingi, the resources zile ambazo tuko nazo, watakuwa kwamba wakilipia kama vile ambavyo inafaa. I think tunaweza kaa vizuri sana. Hii mambo ya ukoloni najua kwamba inaweza ondoka, tukose kuwa kwamba very selfish in ourselves, sababu jambo lile liko ni kwamba ukiona mzungu unaona kama umeona Mungu. Hiyo mambo ikiondoka, that mentality in us, na tujue kwamba we can do, yes we can do on ourselves, tunaweza fanya mambo makubwa sana. Na ndio unaona kwamba tukipata talents, we have very many talents in our country. Ukiona mtu ako na talent, kuna watu wengine wanatengeneza mpaka ndege, huyo mtu anaachwa hivyo tu. Mwingine mambo ya kompyuta anaachwa hivyo tu. Very many things ambazo zinatumiwa na wasungu huko, it is brain, inaitwa brain child ya Africa child. Kwa hivyo kama tunaweza angalia our talents, we can even overpower them. Yeah.
Okay, na hayo ndo maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tunaenda kwa streets kupata maoni huko, then we'll be right back. Keep it Matatu.
Kifo ya Gadaffi haiwezi kubadilisha chochote kabisa.
Kieconomy, tourism hivi watu watakuwa na flock huko kwenda kujua kujiona pengine mahali huo maana alipatikana kulingana venye alikuwa dictator.
Enyewe alikuwa mtu mzuri, lakini vile amekufa vitu mingi zimepotea.
Afadhali ameenda sababu wanaweza kuwa na utawala mwingine mzuri.
The death of Gadaffi, it was unfair. He didn't deserve to die.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. We are now going to take a short break, lakini tutarudi sasa hivi, kwa hivyo usibanduke.